Ah, kumbe mtumiwa wetu uko huko au vipi? Baridi. Oya Blai! Oya Blai! Ah. Blai mwenyewe kashakula kona tayari. Sema nini Gwaiman? Huyu hapa huyu mtumiwa wangu. Afu kimazingira mimi nataka nimtie begani niende naye. Kwa hiyo niachie mimi sebenze naye.
Sikia, mama yako huyo. Wewe achana naye, hata kama alikuwa na mbanga gani, zima ngoma, zima mziki. Mimi ndo napumzika hapa, si unajua zile.
Yaani oh, Gwaiman, yani kuna nini hapa? Mbona sijaelewa? Yaani kwamba wewe unaruka naye?
Sasa wewe usichokielewa kitu gani? Mimi nishakwambia napoa hapo, unataka kuleta filimbi kibao, taarabu au nini? Au inakata kona?
Haikati kona. Lakini wewe unamjua vizuri yani kwamba maisha yake na historia yake alipotokea.
Shenzo, unajua katika maisha yangu sijawahi kuona lasi yoyote ule mwimba taarabu. Lakini dakika za mwisho naona kama vile unasogelea kuchamba umbea yani. Wau ni kauli moja tu. Kodake makade kenda kende. Nini sasa? Mbona unarusha filimbi kibao? Nishakupangilia huyu mama yako, mimi napumzika nini ile time sio mingi, watu wanaweza wakaja kupiga vigelegele dakika za mwisho. Alafu unakomalia unataka kuleta mbanga kibao, unataka korabo nini? Sikia, usiniletee hizo bana. Mimi nishakupangilia respect yeye. Mbona kama vile unataka kuvunja itikeli? Au unakata kona mwanangu?
Haikati kona hapa mgwani wangu.
Eh, zima ngoma sasa, chukua njia hivyo yani.
Sema baridi hapo wenyewe sio kesi. Ngoja niingie ground hapo.
We Mobi wewe, mbona utulii? Lakini mke wako ametoka sasa hivi hapa kukufuata na mmeondoka mbio mbio nyumbani kwenu, alafu sasa hivi umerudi tena. Huoni kama unataka kuniletea matatizo mimi? Hivi mtoto wangu akirudi hapa sasa hivi au mkeo, unafikiri itakuwaje?
Mimi hata siajali hayo yote, na labda nikwambie kitu kimoja tu. Nimemisi sana miziki yako, na ndiyo maana nimeshindwa kabisa kuvumilia. Najua nashangaa kuniona nimerudi, lakini nimerudi kwa sababu lengo langu lilikuwa bado kabisa halijatimia. Hivyo sikutaka kabisa huyo mwanamke anikatishe. Labda nikwambie kitu kimoja tu. Wakati mwingine hata kama kikinga mvua kimetokea, ila mvua hunyesha. Lupia, sijui nikuite mama Anyway, asali yako ni tamu sana, na ndiyo maana kila wakati natamani kuja kuilamba. Na kwa hatua niliyofikia sasa hivi, sijali kabisa kwa chochote kile, hata kama binti yako akijua au mke wangu akijua, mimi wala siogopi kwa lolote.
Kwa hiyo unataka kuniambia umemwacha mkeo na umekuja tena kwa ajili yangu?
Bila shaka, yani hayo ndiyo majibu. Na tena kwa sasa sihitaji kabisa kupoteza muda, yasije yakatokea kama yale yaliyopita. Mimi nadhani kwa sasa Ramadhani Kayoko yupo tayari kwa mapambano. Naomba tuende uwanjani.
Mobi, nilikwambia mimi. Umeona sasa?
Huyu atakuwa ni mke wangu. Hivi huyu mwanamke ananichukuliaje mimi? Ananionaje kwanza? Ina maana muda sio mrefu nimetoka kumpeleka nyumbani, lakini stili anarudi tena. Sasa kile ambacho anakitafuta kutoka kwangu leo atakipata. Nitakachoenda kumfanya hapo nje atajutia maisha yake yote, na nadhani atakoma kunifuatilia tena.
Ah ah. Mobi, usifanye hivyo. Yule ni mtoto wa mtu. Alafu ukae ujue kabisa kuna serikali. Umetoka huko nje kwa hasira, umeenda umempiga mtoto wa watu. Ujue kwamba utafungwa Mobi. Sikia, hapa ni nyumbani kwangu. Mimi ndo nitajua nitafanyaje. Nataka nivae, nitoke huko nje. Nitaenda kumwadabisha, atakoma tena kuwa anakuja hapa. Wewe tena. Aya, umekuja kufuata kitu gani?
Rupia, mi nimekuja kama tulivyoongea. Nimeenda huko nimepalangana, nimepata ka kiasi kadogo, japo kamepelea kwenye ile hela tuliyoongea, nimepeleza kama shilingi 5,000. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukanibless nikajipigia mipasi, alafu hayo mambo mengine tutayaongea tu.
Wewe nilishakwambia nenda katafute pesa ndo uje hapa. Hizo habari zako za kuniambia kwamba imepungua shilingi 2,000, imepungua shilingi 5,000, sitaki kuzisikia. Alafu wewe si nimekwambia kama una pesa ndogo labda utoke na mwanangu. Kwa nini unanifatafata mimi? Eh?
Sina maana kwamba nataka kukukopa, ila nimepeleza 5,000. Kwa hiyo tunaweza tukafanya jambo alafu baadaye nikakuletea hela yako jioni au hata kesho asubuhi. Mbona unataka kunifanyia hivyo kama mtu ambaye humjui kabisa? Alafu kitu kingine, mimi muda mrefu tu nakumaindi. Mbona unataka kunifanya nife na uchu? Unaanza kuniambia habari za mwanao. Nishakwambia watoto sio vitu vyangu. Vitu vyangu ni kama wewe hapo mishangazi. Ndio na enjoy. Wewe fanya hivyo bwana.
Sasa sikia. Tena naomba unisikize kwa makini. Mimi sitoi kwa mkopo kama unavyofikiria. Na kama ulikaa ukafikiria kwamba mimi unaweza ukanipata kwa mkopo, koma tena, koma taratibu mpaka uzoee. Tena sihitaji kukuona hapa nyumbani kwangu. Kama umekuja hapa na mada zako hizo za kipuuzi, naomba upotee. Kumbe bado upo.
Nimekwambia toka, usije ukanisababishia nikakumwagia maji ya moto hapa kwangu, ukanipa kesi.
Kaka, kaka. Kaka, samani, nimesahau kukushukuru. Nimekuja kukushukuru kwa mara nyingine. Asante.
Usijali.
Ngoja kwanza, naomba kuna kitu nikuulize. Kwa nini umetumia nguvu kubwa sana kunisaidia? Na kwa nini umekuwa mwema kwa upande wangu wakati mimi si mtu mzuri? Mara ya kwanza nilipokuja nyumbani kwako, nimesababisha wewe na mwanamke wako mmeachana, na siku hiyo hiyo nimekuibia, lakini wewe umesimama kama mimi ni mtu muhimu kwenye maisha yako. Kwa nini?
Sawa, nimekuelewa. Kwa sasa hata kama nitakukuta upo katika matatizo kiasi gani, sitokusaidia. Kwa hiyo kama nilichokifanya ni kosa, basi naomba unisamehe mimi, maana sikujua kama nakosea.
Hapana, sina maana mbaya, ila nilikuwa najaribu kutafakari kwa nini unayafanya haya yote.
Sikia dada, kama unahitaji uwe na amani na mimi na mimi niwe na amani na wewe, ifike mahali tunaelewana, basi fanya nilichokuagiza. Hakikisha mwanamke wangu anarudi tena kwenye mikono yangu.
Kwani samani, lakini kama nitakukwaza kuuliza hili swali, huyo mwanamke ana kitu gani special ambacho wanawake wengine hawana mpaka unashindwa kubadilisha akili yako?
Hiyo sio kazi yako na wala haikuhusu. Fanya nilichokuagiza.
Pole moyo wangu, ulijaribu kweli, lakini dunia ilikuwa nzito sana. Tulianza taratibu kwenye viti vya plastiki pale stand ya basi. Ulinipa chai ya rangi, ukacheka ukaangalia chini.
Hebu ngoja kwanza.
Vipi tena?
Nataka nipunguze maji kidogo.
Tena tulivyotoka kule nyumbani umeenda kukojoa, hapa tena ndo kukojoa. Kuna tatizo?
Jamani, sasa mtu asijisaidie? Hebu subiri kwanza dakika moja tu.
Lakini mimi natangulia.
Samani dadangu. Sikujui, hunijui, ila nina mazungumzo na wewe.
Mimi nakujua, labda wewe ndio unijue, ila endelea. Unaweza kuongea hicho unachotaka kuniambia.
Najiona mwenye hatia sana. Nahisi mimi ndo chanzo cha wewe na Gozi kuachana.
Umetumwa na Gozi? Kwa hiyo Gozi ndio alokutuma kuja kuongea na mimi kuhusu upuuzi mliofanya, si ndio?
Hapana. Ni vile tu wewe hujaelewa. Mimi Gozi sio mtu wangu na hatujawahi kufanya kitu chochote kile. Na laiti kama Gozi angekuwa mtu wangu, nisingepata ujasiri wa kuja kujitetea. Na kwa nini sasa nifanye hivyo? Ila mpaka unaona nakuja kuzungumza na wewe, hakuna chochote kinachoendelea. Ila najisi kama nimemuingiza mtu hatiani ambaye hana hatia.
Hebu nisikilize dadangu. Hivi ni nani asiyekujua hapa mtaani shughuli zako? Hivi ni kweli kabisa unaweza kumwambia mtu kwamba umekaa chumbani na mwanaume hafu hujafanya naye chochote kile? Na wewe jinsi mwili wako haunaga thamani, ni nani utamwongopea umekaa na Gozi chumbani hafu hujafanya naye chochote? Asa sikia, kama ndo Gozi amekutuma uje ongee na mimi, basi mwambie mimi siwezi tena. Nyie endeleeni tu na mapenzi yenu, maana hata hivyo mimi nina mpenzi wangu na sijafikiria kabisa kurudiana naye.
Babe. Vipi? Mna mazungumzo niwache kidogo?
Hapana, achana naye, hana issue.
Hana issue kivipi wakati mnaonekana mlikuwa mnazungumza?
Babe, mimi naomba tuondoke kwa sababu ananielezea masuala ya Gozi, siku afanyaje, siku afanye, na mimi sitaki kusikia kabisa.
Yaani hivi ndio vitu ambavyo nilikuwa navikosa kabisa kutoka kwa mke wangu. Ama kweli ng'ombe hazeeki kabisa maini. Una manjonjo wewe, una utundu fulani hivi sijawahi kuona kabisa. Kiukweli nimeenjoy sana na sitamani kabisa kurudi tena kwa yule mpuzi. Natamani kuendelea kubaki hapa hapa.
Amna Modi, usiseme hivyo bwana. Yule ni mkeo, tufanye yote, lakini tambua kuwa mimi ni mama yako.
Mama! Mama! Mama!
Ulinishika mkono tukavuka giza, leo ninatembea peke yangu tena. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Uliahidi kubaki hata dunia ikichoka. Leo barua zako naziogopa. Decision of love, nimuache au nibaki? Decision of love, moyo unachanika taratibu. Decision of love, nakupenda, najiumiza. Decision of love,